Moja kati ya vitu vigumu sana ni kufanya ngoma nje ya nchi yako, kwani vibali huwa vigumu na vigezo huwa ni vigumu sana kuweza kuvitimiza. Lakini kwa msanii Harmonize limekuwa jambo tofauti, kwani tour yake imezidi kutangazwa katika mataifa mbalimbali nje ya Marekani. Jambo hili limefanya kwamba Harmonize amekuwa akitangaza sana nchi ya Marekani. Lakini jambo hili limekuwa tofauti baada ya Harmonize kuonekana na Honda la bei ghali sana duniani. Honda hilo la kadirio ni sawa sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2 na laki 8, huku Harmonize akiposti video hiyo ambayo inaonyesha Honda ambayo ameletewa katika location, huku Harmonize akiandika maneno haya ambayo yamewagusa watu wengi. Kila mtu ana ndoto ya kuwa mtu mkubwa, lakini ndoto yangu ilikuwa ni kufanya video nje ya Tanzania, hasa Marekani. Asikwambie mtu we, hakuna kitu rahisi, yani kuipata hii Honda tu kipengele. Lakini leo nimepata kibali cha kuendesha Honda hii huku na pia kufanyia video. Jiandaeni, video ni kali sana, kwani imejengwa na vitu vyenye thamani sana kama hii Honda ambayo unaiona. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekisema? Drop comment yako chini. Thank you.